Kawaida mechi ambazo zinakuwa za ushindani kama hivi, mechi za mahasimu zinakuwa na pressure kubwa, yani zinakuwa na ushindani nje na ndani ya uwanja. Nikisema nje ina maana mashabiki, viongozi, nikisema ndani ni wachezaji wa timu moja na wachezaji wa timu nyingine. Lakini kikubwa mechi kama hizi inakuwa ni ngumu kwa muonekano, lakini ukiingia uwanjani mimi nafikiri ilikuwa na yani ina pressure kubwa kwa sababu inahusisha watu wengi sana, chukua inabeba hisia za watu wengi sana. Karibia ukiangalia Tanzania nzima na nchi zinazozunguka hii mechi huwa wanaifuatilia. Kwa hiyo ni mechi ambayo mchezaji au wachezaji mnabeba jukumu la watu wengi wengi sana, na watu wengi huwa wanakuwa wanahitaji ushindi, hamna kitu kingine chochote. Ishatokea, lakini kuna muda unatakiwa ubebe majukumu kwa sababu wewe ndo kazi yetu. Hivyo vitu vipo na yani vishawatokea watu wengi. Unaona, unajua ni kama nilivyosema mwanzo, kwa hizi mechi huwa zina yani watu wanaweza kukuchukia lakini bila sababu yoyote, kwa sababu ukiangalia makosa ambayo huwa yanafanyika kwenye mechi ya Simba na Yanga ukiyaleta kwenye mechi nyingine ambayo yoyote, labda Yanga anacheza na labda na Prison, watu hawachukulii vile. Unaweza ukafanya kosa kubwa sana kwenye mechi ya Prison, lakini watu wasikuhukumu kama vile ambavyo ukifanya kosa kwenye mechi ya Simba. Lakini mimi nataka tu niwatoe wasiwasi wachezaji ambao wanaenda kucheza mechi hii kama hizi ambao wanacheza sasa hivi, kuwa wasifikirie mambo hayo. Ya mambo yapo, wala hata sema eti kama ukikosea eti ndio mwisho wa career yako, hakuna. Makosa tunaona mechi za watu wanacheza huko kwenye dunia ya kwanza huko watu wanacheza mechi wanakosea, na ni wachezaji professional kabisa, wanalipwa hela nyingi na wana mazingira mazuri ya kucheza mpira. Umeona, wanakosea na bado wapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hata mashabiki au viongozi wa hizi timu waache mambo hayo, kukosea kupo. Alafu waache fikra za kusema mtu akikosea labda amechukua hela nini. Hapana. Mbona kwenye mechi zingine wachezaji wanakosea? Lakini huwa hawasemi ukachukua hela kafanya nini, wanatulia tu. Wanakuambia makosa ya kawaida si nini. Kwa nini iwe mechi ya Simba tu na Yanga? Kwa hiyo mimi nadhani tukue, viongozi wabadilike, wachezaji wenyewe wabadilike, kwa yani mentality yao wabadilike, jinsi ya kufikiria. Mashabiki na wenyewe wabadilike, wao wanakubali kama mchezaji anaweza akakosea. Kama ana uwezo kukosea mechi ya Prison, kwa nini hawahukumu mechi za nyuma huko? Ni mechi nyingi sana. Kwa hiyo ni mechi zingine huwa sipendi kuziongelea kwa sababu huwa zinagusa sehemu nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kuongelea. Ni mechi nyingi ambazo nazikumbuka kwa sababu Simba na Yanga tumekutana kwenye mechi nyingi ambazo zinaamua kitu fulani. Kuna mechi moja tushacheza inatakiwa kuamua ubingwa. Kuna mechi zingine tushacheza mtu anatakiwa aende kwenye finali. Sawa, kwa hiyo ni mechi ambazo ona zingine zinanikumbusha machungu, zingine zinanikumbusha uzuri, matukio mazuri. Kwa hiyo mara nyingi huwa sipendi sana kuongelea sana hizi mechi ambazo unaona zilizopita, iwe nzuri au mbaya, hasa za Simba na Yanga.